Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika Mwelekezi TV. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia sifa za wahusika na umuhimu wao. Kumbuka ni tamthilia ya Wema Hauozi, tamthilia ambayo imeandikwa na Timothy M. Arege. Ni tamthilia ya gredi ya 8. Hivyo karibu, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo, na tutaangazia mwanzo wahusika katika tamthilia hii ya Wema Hauozi. Wahusika ni Mabula, kuna Mishi, Dama, Bibuba, Temba na Hiza. Kumbuka hawa ni wahusika ambao mwandishi amewatumia ili agharabu kupitisha ujumbe wake ama ujumbe ambao amesawiria ili jamii iweze kufahamu mambo ambayo anayaeleza. Na ni kwamba tutaanza na Mabula, na huyu Mabula ni mumewe Mishi. Mabula ni mumewe Mishi. Sifa zake ni kwamba mojawapo ya sifa zake ni kwamba ni asiyekuwa na shukrani, na tunaona kwamba mkewe anamfanyia kazi zote. Anasema sasa huyu Mishi kwamba anatafuta chakula, anaandaa mapishi, na tunaona kwamba pia chakula hicho anakileta mezani, na kwamba huyu kazi yake huyu Mabula hana shukrani kabisa. Kwa mfano anasema huyu Mishi katika ukurasa wa 4 anasema, mimi huyo na shughuli za nyumbani, nitafute chakula, niandae mapishi, niyalete mezani, nikupakulie, nikuletee maji ya mkono, nikunawi halafu nikutilie, na hata kinapokuwa mbele yako huwezi kukila mpaka nikuambie karibu mume wangu, tena si mara moja hivyo, kila siku, na bado unaona haitoshi. Sasa unataka niupalilie usingizi wako kwa kukufukuzia watoto. Sasa tunaona kwamba huyu Mabula kwa kweli hana shukrani, hasa ikizingatia kwamba vile anamfanyia huyu mkewe Mishi, anamwambia nenda pale ukaambia wale watoto wanyamaze. Sasa na tayari chakula kishaandaliwa. Sasa Mishi anashangaa hadi usingizi wako ni upalilie. Sasa huyu tunaona kwamba Mabula hana shukrani kabisa. Lakini pia kwamba Mabula samahani ni mwenye kiburi. Mabula ni mwenye kiburi. Anafanya kwa mfano katika ukurasa wa 5 anasema sikiliza mke wangu, mimi sitaki kuyaingilia mambo madogo kama hayo, kwa maana ninataka wewe uyafanye, mimi ninayafanya makubwa makubwa kama vile. Sasa ni huyu Mabula anamwambia Mishi. Sasa yeye anamwambia yeye anashughulika na mambo makubwa makubwa, si mambo madogo madogo. Hayo mambo madogo madogo basi Mishi ayashughulikie. Ni jambo ambalo linatuonyesha kwamba ana kiburi aina yake. Mabula pia ni mlevi. Tunaona kwamba anapofika nyumbani anashindwa hata kusimama wima kwa mguu mmoja, na anaingia nyumbani akiwa mlevi. Katika ukurasa wa 5 hapo tunaona kwamba Mishi anamwambia acha nione sasa, hebu simama wima kwa mguu mmoja. Anasema basi ona mwenyewe. Tunaona kwamba anajaribu kujidhibiti lakini haiwezekani. Huyu Mabula ni mlevi na hawezi akasimama. Kwa hivyo ulevi hapo ama kuwa mlevi ni sifa yake. Lakini pia Mabula ni mwenye madharau, na tunasema kwamba anadharau nyumba kwa kile anachokisema ni nyumba ya kubabaisha na kumfanya mtu kupoteza level. Kumbuka hapa Mishi anamkumbusha kwamba nyumba hiyo ambayo unadharau ama unaita kibanda, usingekuwa na hiyo nyumba basi ungekuwa unaishi wapi? Anasema hizi nyumba za kubabaisha humfanya mtu kukuguaa na kukosa level. Nyumba yenyewe wasiwasi kama walioitengeneza. Sasa ni huyu Mabula anasema kwamba nyumba hiyo yenyewe sio nzuri, anaona inakaa kibanda. Sasa ni madharau hapo. Lakini Mishi anamkumbusha kwamba bila kibanda hiki leo ungeficha uso wako wapi? Ungejistiri wapi? Na anasema kwamba umesahau, mbona umekuwa mwepesi wa kusahau. Sasa ni huyu Mishi anamkumbusha kwamba utakiita kibanda, utakiita labda pango ama jina lolote utakiita, lakini usisahau isipokuwa ni chumba hicho ama kibanda hicho ungejistiri wapi. Sasa huyu Mabula ni mhusika ambaye ana madharau aina yake, lakini pia ni mwenye matumaini. Anasema katika ukurasa wa 6 kwamba it is just a matter of time. Anasema it's just a matter of time. Sikiliza Mishi nikwambie, it is just a matter of time, na mimi nitakuwa where I belong. Sasa kwa njia moja au nyingine, hata ingawa basi hana kazi, hata ingawa ni mlevi na labda ametindikwa katika shughuli za kusaidia familia yake, tunaona kwamba huyu Mabula ana matumaini hapo anaposema kwamba it's a matter of time, I will be where I belong. Lakini tunaona kwamba huyu Mishi anamwambia unasema it's a matter of time na hata mwiko wa kupikia hatuna. Sasa we ni mwanaume aina gani? Anamwambia amka, toka katika ndoto. Sasa ni jambo analolielezea hapo, lakini pia anasema usisahau tumaini letu lipo katika ndoto inayokuja. Vidonda vya jana ndivyo makovu ya leo. Tunaona pia hapo anaendeleza sifa hiyo ya matumaini. Huyu ni Mabula anamwambia Mishi, anasema leo ni zao la jana. Kuipuuza jana ni kutaka tuamini kuwa tumeichupa hadi kujikuta katika leo, na hivyo si kweli. Vidonda vya jana ndivyo makovu ya leo. Tutaelewa vipi makovu hayo pasiku vikumbuka vidonda? Sasa ni huyu Mabula anamhakikishia huyu Mishi kwamba ni vizuri kuwa na matumaini hapo anaeleza. Basi ni mtu pia asiye na msimamo thabiti. Tunaona kwamba anadanganywa kila wakati kwa kizingizio cha kupata kazi. Tunaona kwamba anaenda vilabuni kununuliwa pombe, ila nyumbani kwake ama familia yake haina mahitaji ya kimsingi. Na tunaona kwamba katika ukurasa wa 27 anasema mazungumzo yake ya mazungumzo ya Mabula na Temba. Huyu Mabula anamwambia Temba kwamba nimedanganywa huko katika baa kwamba watu wanafurahia mawazo yangu na kuniahidi kazi, lakini wapi, bado hali ni ile ile. Wananunulia pombe na chakula, lakini hawawezi kunipa pesa hizo nikapelekea familia yangu. Mke wangu anazidi kukonda, sijui ni kwa sababu ya kutomsaidia kupata mahitaji ya nyumbani au ni kwa sababu ya vurugu nyumbani. Temba, nimechoka kuishi maisha haya, nimechoka kudanganywa kwamba wananitafutia kazi. Inauma sana. Sasa ni malalamiko ya huyu Mabula anapozungumza na rafikiye Temba. Tunaona kwamba hana msimamo dhabiti kwa sababu anaondoka kilabu hiki ama baa hii, anaenda hiyo nyingine, ananunuliwa vileo na anajisahau kabisa. Tunaona kwamba ametelekeza familia yake. Ni jambo ambalo mwandishi anatuonyesha hapo. Na tunaona kwamba sasa huyu Mabula ameamua sasa basi kufanya kazi yoyote ambayo itaweza kupatikana ili agharabu aweze kukimu familia yake. Ni jambo ambalo mwandishi analielezea hapo, na tunaona kwamba huenda labda amekata tamaa. Lakini Mabula ni mzalendo. Kulingana na maelezo ya Mishi, Mishi anasema kwamba Mabula alithubutu kusema kuwa hela za wananchi zilikuwa zinaingia katika mianya isiyofaa, na tunasema kwamba ama inasemekana kwamba hili linasababisha apigwe kalamu. Kumbuka ni mazungumzo kati ya Bibuba na Mishi, na tunaona kwamba anasema huyu Mishi anasema haya ndiyo yaliyompata Mabula. Alithubutu kusema kuwa hela za wananchi zinaingia katika mianya isiyofaa. Naona kwamba Mabula ni shujaa wetu. Sasa ni Bibuba anasema, lakini jambo hilo la huyu Mabula kuwa shujaa ama kuwa mzalendo, wakati anasema kwamba hela za wananchi zinaingia katika mianya isiyofaa, jambo hilo linasababisha basi apoteze kazi yake, anapigwa kalamu, jambo ambalo linasababisha maisha yake na maisha ya familia yake kuwa katika hali tete. Na tunaona kwamba pia huyu Mabula ni mtu asiyechagua kazi. Anamwambia mkewe kwamba amwandalie jembe katika ukurasa wa 33 ili waende pamoja wakalime. Anasema kwamba nimechoka kupewa ahadi za uongo, heri mimi pia nichangie. Sasa ni huyu Mabula anamwambia mkewe kwamba amechoka, na anamwambia Mishi, niandalie jembe twende tukalime. Nasema kwamba lisilobidi basi hutendwa, heri nikusaidie kukitafuta hicho kidogo.
Kama ni baa nimekwenda, kama ni mikahawani nimefika, ahadi zote nilizopewa zilikuwa si kifu, pana haja gani kujisumbua tena? Sasa amechoka. Ni sifa za huyo Mabula. Na mwandishi amemtumia mhusika huyu kuonyesha umuhimu wa stahamala na uvumilivu katika maisha, hasa ikizingatia kwamba hata baada ya huyu Mabula kupoteza kazi, anajizatiti, anajituma katika kila hatua ili kuhakikisha kwamba anapata kazi baadaye. Kwa hivyo hapo tumeangazia sifa na umuhimu wa huyu mhusika Mabula. Tuangazie Mishi ambaye ni mkewe Mabula na sifa zake ama sifa mojawapo ni kwamba ni anayejukumika katika shughuli za kumsaidia mumewe. Kwa mfano ukiangalia katika ukurasa wa 4 hapo unaona kwamba anafanya kila hali agharabu kumsaidia huyu mumewe katika shughuli zote. Tunaona kwamba anashughulika, anasema nitafute chakula ama anatafuta chakula, anakiandaa, anapika chakula hicho na anajukumika kama mwanamke pale nyumbani. Lakini katika ukurasa wa 23 anamtayarishia mumewe uji ili apate nguvu za kuranda huko aendako. Anamwambia kwamba mimi nitakutayarishia uji ili agharabu hata kama unaenda kutembea huko nje mikahawani na vilabuni, basi nitakutayarishia hii ili agharabu upate nguvu za kurandaranda huko nje. Anamwambia karibu uji walau upate nguvu za kuranda huko uendako. Na Mabula anacheka, anasema asante, anakalia kigoda na kuanza kunywa uji na Mishi anaondoka. Kwa hivyo anajukumika katika hali ya kusaidia huyu Mabula na pia familia yake. Lakini pia huyu Mishi ni mwenye huruma, anahurumia Dama aliyezaliwa maisha tofauti na haya ya leo. Anasema kwamba sasa ni huyu Mishi anasema kwamba kumhusu Dama, anasema Dama anaishi kama bata, anamhurumia hasa ikilinganishwa kwamba ama hasa anapoona kwamba maisha yamebadilika sana. Anasema tusahau vipi? Haya ni ya jana ndiyo yaliyotuponza kiasi hiki. Hata ninamhurumia Dama, mtoto aliyezaliwa katika maisha tofauti na haya ya leo, anatoka uzunguni kuja hapa madogo poromoka. Sasa anaishi kama bata. Hata hivyo ninamshukuru Mungu kwa kumwezesha. Sasa kwamba huyu Mishi anamhurumia sana mwanawe na anaona kwamba maisha yamebadilika sana. Ni jambo ambalo analieleza hapo. Kwa hivyo ni mwenye huruma. Lakini pia Mishi huyu ni msomi na ana cheti kutoka chuo kikuu, ingawa anasema heri angesomea kozi ya kiufundi. Kumbuka ni mazungumzo kati ya huyu Mishi wanapokutana na huyu Bibuba, anasema kwamba bibi, ulikuwa wakati huo, sasa mambo ni tofauti. Mimi na vyeti vyangu kutoka chuo kikuu tunashindana kulala nyumbani. Heri ningesomea kozi za kiufundi, leo ningekuwa ninajitegemea, labda ningekuwa nimekuwa kiasi cha kuwapa watu wengine ajira. Sasa ni msomi, ameshaenda shule, chuo, ana vyeti ama ana cheti, lakini anasema labda ingekuwa ni vizuri labda angesoma kozi ya kiufundi. Lakini pia Mishi ni mwenye hofu ya jamii, ana wasiwasi kuhusu jamii. Kwa mfano anamwambia Mabula kwamba asiende shambani kutokana na cheo chake. Ni jambo ambalo linaonekana katika ukurasa wa 33. Anamwambia sasa Mishi anamwambia Mabula kwamba ni kweli Mabula, lakini itakuwa vigumu zaidi kwetu kwenda shambani. Cheo ulichokuwa nacho hakikuruhusu kufanya kazi ya aina hii. Mabula, tutaficha wapi nyuso zetu? Tutasemwa sana. Kwa vyovyote vile lazima tufiche uchi wetu. Jina lako ni kubwa. Sasa ni huyu Mishi tunaona kwamba ni mtu mwenye hofu kuhusu jamii. Kwa Kiingereza wanasema fear of public opinion. Sasa ni mtu ambaye anaona kwamba watu watatusemaje, watu watatuonaje. Ni heri sasa wewe mume wangu Mabula usifanye kazi kama hii. Wewe umesoma na una heshima katika jamii, na kuomba usifanye kazi kama hii. Tutaficha uso wetu wapi? Sasa sifa mojawapo ya huyu Mishi ni kwamba ana hofu ya jamii, labda anashangaa watazungumza ama watamuonaje. Kwa hivyo ni sifa yake hapo. Lakini pia ni mkakamavu, anavumilia hata ingawa mumewe anapoteza kazi.
Hili linamsaidia kuweka familia yake ya gharabu imara. Kuwa na ukakamavu inasaidia kuweka familia yake imara, ni jambo ambalo linadhihirika katika tamthilia hii. Lakini pia Mishi ni msiri. Tunaona kwamba katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 14, tunaona kwamba wanapozungumza na Dama kuhusu Mabula, huyu Mishi anajizuia mazungumzo mengi huku akimshauri huyu mwanawe Dama aende akalale. Tunaona jambo hilo linaonekana hapo. Kwa mfano kwa Mishi anamwambia huyu Dama kwamba amefanya nini baba yako? Sasa Dama anamwambia siku hizi ninaona kama havai vizuri kama zamani mama. Hata ndevu zake na nywele zimekuwa timtim kama za. Sasa hataki kumaliza hapo. Na mazungumzo hayo yanaendelea kwamba Dama anasema kesho atakwenda uwanjani kwenye sherehe aliyochelewa hivi kurudi. Sasa huyu Dama anashangaa iwapo huyu Mabula ataenda sherehe, lakini amechelewa kuingia nyumbani. Hivyo mazungumzo hayo yanaendelea hapo, na tunaona katika ukurasa wa 13 huyu Mishi anamwambia Dama, nenda ukalale basi, nenda ukalale mwanangu, nimesikia hayo mambo yote ambayo umeyazungumza. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine tunaona kwamba huyu Mishi ni msiri. Kuna mambo mengi sana ambayo anamzuia huyu Dama kuyafahamu, lakini tunaona kwamba Dama kulingana na watu ama wanafunzi ama watu ambao wanakutana nao huko nje anaweza kufahamu mambo mawili matatu kumhusu Mabula, lakini tunaona kwamba huyu Mishi labda hataki kuyazungumza sana, anajaribu kuhakikisha kwamba analinda labda ndoa yake, lakini pia huu ni mtoto mdogo, kwa hivyo labda huenda usimwambie mambo yote ama mambo mengi ambayo yanafanyika katika familia ama katika ndoa. Lakini pia huyu Mishi ni mlezi bora, uhusiano wake na mwanawe ni imara, na tunaona kwamba wanazungumza mengi sana kuhusiana na maisha. Na katika ukurasa wa 25 tunaona kwamba hapa ni Mishi na Dama na wanapiga soga, wanazungumza shughuli za shambani hapo, wanafanya shughuli za shambani. Na tunaona kwamba sehemu hiyo inapokamilika ni kwamba wanasogeana ama anasogea. Sasa ni huyu Dama anasogea alipo mama yake na kumkumbatia, anamwambia asante mama. Sasa hapo ni kwamba ni mlezi bora, na tunaona kwamba anamlea huyu mwanawe Dama katika mihimili ama katika njia zinazofaa. Kwa hivyo tunaweza kumfahamu hapo. Sasa mwandishi amemtumia Mishi kuonyesha jinsi wanawake walivyosawiriwa katika jamii. Mwanamke ndiye nguzo imara katika kuhakikisha kwamba jamii inaendelea hata ingawa kuna changamoto. Ni jambo ambalo tunaliona linalofanywa na Mishi. Anashikilia familia yake ama anashikilia aila yake ili kuhakikisha kwamba haiporomoki, na kwamba hata ingawa tuseme huyu mumewe amepoteza kazi, anashikilia kidinindi ndoto yake ya kuhakikisha kwamba familia ni imara hapo. Kwa hivyo ametumiwa kuonyesha nguzo ya kuhakikisha kwamba jamii inaendelea hata ingawa kuna changamoto. Tuangazie mhusika Dama. Huyu ni mwanawe Mabula na Mishi, ni mwanawe Mabula na Mishi. Na sifa ya kwanza ya huyu Dama ni kwamba ni mdadisi, jambo ambalo linadhihirika katika ukurasa wa 12, na tunaona kwamba anasema siku hizi naona kama baba havai vizuri kama zamani, na anasema pia simuoni na gari la kazini. Kwa hivyo ni mazungumzo kati ya huyu Dama na Mishi. Anasema siku hizi ninaona kama havai vizuri. Na pia kuna sehemu ambayo tunaona anasema kwamba huyu Dama anasema kesho atakwenda uwanjani kwenye sherehe, alivyochelewa hivi kurudi nyumbani. Sasa ni huyu anamuuliza sasa, huyu Dama anamuuliza Mishi, babake amechelewa sana. Kumbuka kuna sherehe za kusherekea siku ya mashujaa. Sasa huyu babangu hajaingia, je, ataenda shughuli hizo? Sasa anadadisi hapo. Lakini pia Dama anadadisi na kuuliza siku hizi simuoni na gari la kazini. Sasa unaona kwamba anadadisi dadisi, anafanya utafiti wake, anashangaa itakuwaje, kulikoni, nini kinaendelea na huyu Mabula ama nini kinaendelea katika familia. Kwa hivyo anadadisi dadisi na anasema kwamba nimesikia baba yako akija nitamwambia. Sasa ni huyu Mishi anajaribu kumwambia hayo mambo yote ambayo unaniuliza ama hayo mambo yote ambayo unayawazia, basi babako akija nitajaribu kwamba kumuuliza. Lakini pia ni mzalendo, na tunaona kwamba anatamani kuona askari wakipiga kwata siku Ya Mashujaa, na anasema kwamba katika ukurasa wa 10 anasema sisi tutakuwa nyumbani, ninatamani kuona askari wakipiga kwata uwanjani na ndege zikipaa angani, inapendeza sana. Ila anasema kwamba hawana runinga kwa sababu runinga, anasema sijui kwa nini baba aliamua kuuza hiyo runinga. Kwa hivyo ni mzalendo kwa sababu iwapo basi hataenda kusherehekea siku ya mashujaa kwenye uwanja wa kitaifa, labda huenda akatazama askari wakipiga kwata kwenye runinga ama kwenye televisheni, lakini hataweza kufanya hivyo kwa sababu huyu Mabula aliweza kuuza televisheni. Kwa hivyo ni mzalendo hapo, sifa mojawapo yake. Lakini pia ni msomi, ni mwanafunzi. Mwanzo tunasemekana kwamba hakujua Kiswahili vizuri, lakini amejifunza mengi kutokana na marafiki ambao amekuwa nao shuleni, ameweza kujifunza mengi. Anasema kwamba mwanzoni ilikuwa taabu, sikujua Kiswahili vizuri, na wenzangu wakicheka Kiswahili changu kibovu. Hata hivyo sasa nimetangamana nao na nimejifunza mengi kwao, nao wamejifunza mambo mengine kutoka kwangu. Sasa ni huyu Dama anamwambia mamake kwamba ameweza kujifunza mengi. Lakini sifa nyingine ya huyu Dama ni kwamba ni mstahimilifu. Tunasema kwamba ama kwa njia moja nyingine pia ni kubadilika kulingana na mazingira. Sasa ameweza kubadilika kutokana na ustahimilifu wake ama stahamala yake. Tunaona kwamba ni mtu ambaye anaweza akabadilika ama amebadilika sana kulingana na mazingira. Kwa mfano katika ukurasa wa 22 maelezo ya Mabula ni kwamba anasema kwake Dama mimi ninaona tofauti kabisa. Siku zile Dama alikuwa mtoto, tunaweza kumuita softi, yaani mlegevu mlegevu hivi katika mambo mengi. Unakumbuka kuwa alikuwa hawezi kuchambua mchele? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa alikuwa hawezi hata kuzikata kucha zake mwenyewe? Unakumbuka? Unakumbuka kuwa Dama alikuwa hata hawezi kucheza na wenzake? Alikuwa mvivu wa kujituma kufanya kazi. Michezo yake ilikuwa kompyuta, burudani yake ilikuwa runinga. Alikuwa mnyonge, hakuwa mbunifu, na yeye hukutaka afanye lolote. Sasa amebadilika sana ama amekuwa na ustahimilifu na ameweza kujua mambo mengi katika mazingira, na tunaona kwamba pia ameweza kutengeneza marafiki wengi, na tunaona kwamba mwanzo hangeenda shuleni kama hajapelekwa na babake. Sasa tunaona kwamba ameanza kujipeleka, kwa hivyo ameweza kustahimili kulingana na mazingira yalivyobadilika. Tunaona kwamba kazi za nyumbani hangeweza, alikuwa mlegevu mlegevu. Sasa mambo hayo yote amekuwa mstahimilivu na ameweza kuyakabili kabisa, na tunaona kwamba ni jambo ambalo linafurahisha hadi huyu Mishi, kwa sababu hata kazi za nyumbani ndogo ndogo sasa huyu Ndama anamsaidia huyu mamake. Sasa tunaweza tukasema na hiyo sifa ya kuwa mtu mstahimilifu kulingana, yani anabadilika kulingana na mazingira yake. Na pia ni mtiifu, anamtii babake na pia anamsalimu kwa heshima. Kwa mfano katika ukurasa wa 34 tunaona kwamba anapoleta ile bahasha, tunaona kwamba anamsalimu huyu babake kwa heshima, jambo ambalo linaonyesha kwamba huyu Dama ni mtiifu. Lakini pia mwandishi amemtumia Dama kuonyesha changamoto zinazowakumba watoto na jinsi walivyozinduka. Sasa watoto wa karne ya 21 ni kwamba ni watoto ambao wanafahamu mambo mengi katika mazingira yao, wamezinduka, wana mawazo pevu sana ambayo yanawasaidia ili kufahamu nini kinaendelea katika jamii. Kwa hivyo mwandishi anamtumia huyu Dama kuonyesha changamoto. Ndiyo, na changamoto nyingi zinakutana na familia hii ya Mabula, lakini watoto wanaweza kustahimili labda mambo haya ama baadhi ya masaibu ama changamoto ama matatizo yanayofanyika katika jamii, wanaweza wakastahimili. Lakini pia wamezinduka hasa kulingana na wanafunzi ama kulingana na watu ambao wanakutana nao huko katika mazingira ya shuleni. Tuangazie Bibuba, na ni mama mstaafu. Huyu Bibuba ni mama mstaafu, na sifa zake ama sifa moja yake ni kwamba ni mzalendo, na tunaona kwamba anapenda nchi yake. Anasema kwamba kuna haja ya kubuni mbinu mpya za kuzalisha mazao. Sasa ni huyu Bibuba anasema, kumbuka ni katika mazungumzo yake na Mishi. Mishi anapomtembelea anasema kwamba ni vizuri kuhakikisha kwamba kuna mbinu mpya za kuzalisha mazao, jambo ambalo litasaidia uchumi kukua. Anasema ardhi sasa Imejikunja, si kubwa ya kumilikiwa kama zamani. Labda kuna haja ya kubuni mbinu mpya za kuzalisha mazao mengi katika sehemu ndogo ya ardhi. Kumbuka wanazungumza hapa kuhusiana na jinsi nchi ama mambo yanafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea na wananchi pia wananufaika katika maeneo mengi. Lakini pia tunaona kwamba huyu Bibuba ni mwoga, ni mtu ambaye ni mwoga. Kwa mfano katika mazungumzo yake na Mishi, huyu Bibuba anamwambia Mishi kwamba aseme pole pole, na tunaona katika ukurasa wa 31 anamwambia kwa sauti ya chini, sema pole pole wasitusikie, akina chief wakisikia hawatatuhudumia, heri hivi tulivyo. Sasa huyu tunaweza tukasema kwamba Bibuba ni mja ama ni mtu ama ni adinasi ambaye ana uoga ama ni mwoga katika nafsi yake, kwa sababu anashangaa iwapo labda akina chifu atamsikia basi huenda basi wasiweze kusaidika. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana uoga ama ni mwoga, lakini pia ni mkarimu. Tunaona kwamba huyu Mishi anapomtembelea Mishi anasema leo siku ya ngapi hivyo, sukari hatujaiona, unga nao ndio huo, unashindana bei na petroli. Hata hicho kiporo tulichokuwa tumejizoesha kimekuwa taabu kukipata. Sasa imebaki kunywa uji ili kudanganya utumbo na wenyewe umeanza kuzoea. Kumbuka ni huyu Mishi anamuelezea Bibuba jinsi changamoto za maisha zinavyowakimbiza, jinsi walivyokosa chochote hadi cha kupika. Lakini naona kulingana na ukarimu wa huyu Bibuba ni kwamba anasema nitakupa kibaba cha unga upate kumwandalia mjukuu wangu sima. Katika ukurasa wa 32 anamwambia basi nimekuelewa Mishi, nitakupa kibaba cha unga upate kumwandalia mjukuu wangu sima akale. Naona kwamba anampa kibaba cha unga. Sasa hilo ama jambo hilo linaonyesha kwamba huyu Bibuba ni mkarimu katika eneo hilo, lakini pia ni mwenye matumaini. Ana matumaini kwamba ipo siku wema utakuwa na sauti dhidi ya uovu. Hata ingawa kuna mambo mengi yanafanywa katika jamii, basi wema utakuwa na sauti dhidi ya uovu, na anahakika kwamba mambo huenda yakabadilika. Lakini mwandishi anamtumia mhusika huyu kuendeleza maudhui yake, hususan kutokana na ukarimu wake. Huyu Bibuba anashiriki katika hali ya kumsaidia huyu Mishi na familia yake kwa kumpa kibaba cha unga hapo. Na sasa mwandishi amemtumia kuendeleza maudhui yake, lakini pia kuonyesha umuhimu wa ukarimu. Kumbuka anamsaidia huyu Mishi wakati yuko hali ngumu pamoja na familia yake. Tuangazie Temba. Temba ni rafiki ya Mabula, na kwamba Temba ni mshauri. Anamshauri Mabula na kumwambia kuwa ni vizuri kuacha pombe. Anamwambia ni vizuri kuacha pombe. Kumbuka baada ya huyu Mabula kupoteza kazi yake ama kufutwa kazi, alianza shughuli za kunywa pombe ama kupiga mtindi. Anamwambia Mabula, anasema shujaa. Sasa ni huyu Temba anamuona Mabula kama shujaa, lakini sasa Mabula anashangaa, anasema shujaa, shujaa asiyeweza kukidhi mahitaji ya kimsingi, hata imenifanya kuonja vileo isivyostahili. Temba, nimefikia kiwango cha kujiona mkosa kwa wapendwa wangu. Na tunaona kwamba Temba anamwambia Mabula, itakuwa vizuri kuacha ulevi, bado kuna matumaini ya kesho yenye faida na mafanikio. Na Temba anamwambia kwamba usife moyo. Sasa huyu anamshauri Mabula pia arejee kazini, na vile vile anamshauri huyu asiweze kukata tamaa. Katika ukurasa wa 39 hapo tunaona kwamba anajaribu kumwambia arudi kazini kwa sababu kuna mambo mazuri atakayo taraji hapo. Anasema kumbuka una mke na mtoto wanaokutegemea, kwa hivyo ni vizuri ujaribu kurudi kazini. Lakini pia Temba ni mwenye matumaini, anatumai kwamba Mabula atarudishwa kazi. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Kwa hivyo umuhimu wa Temba katika tamthilia hii ni kwamba mwandishi amemtumia mhusika huyu kuonyesha umuhimu wa urafiki wa dhati katika jamii. Kumbuka huyu Temba anamsaidia huyu Mabula katika shughuli nyingi, na mwandishi amemtumia huyu Temba kuonyesha umuhimu wa kuwa na marafiki kama hawa katika jamii, kwa sababu yeye ndiye anampa taarifa. Kwa mfano anamwambia kwamba Halmashauri imekubali ama imeona kwamba hukuwa na makosa na utarudishwa kazini, na pia Temba anamshauri huyu Mabula. Kwa hivyo mwandishi amemtumia mhusika huyu kuonyesha umuhimu wa urafiki ama kuwa na watu katika jamii, marafiki wa dhati ambao wanaweza kusaidia katika ama wakati una kipindi kigumu katika maisha yako. Tuangazie Hiza. Hiza ni mkurugenzi wa kampuni. Sifa zake ni kwamba ni mwajibikaji, na kwamba anawapa maafisa wa serikali mafunzo ya mara kwa mara. Na tunaona kwamba anasisitiza umuhimu wa induction hususan kwa kozi fupi fupi. Kumbuka huyu Hiza wanapozungumza na Mabula, Mabula anapoenda pale maeneo ya afisi yake ni kwamba anamwambia umegonga ndipo Mabula. Kwa bahati nzuri sisi tutawapa maafisa wetu mafunzo ya mara kwa mara. Utendakazi mzuri unategemea kwa kiasi gani wafanyakazi wanapigwa msasa kupitia mafunzo wanayopata. Na Mabula anasema ajabu ni kwamba masomo ya maafisa wengi wa serikali yanaishia chuoni. Baada ya elimu ya chuo hamna zaidi, mtu anaajiriwa na kutazamiwa kuchapa kazi tu. Kwa hivyo ni huyu Mabula anamwambia baada ya wafanyikazi wengi kumaliza shughuli zao pale chuo, anapata tu kazi na hakuna shughuli ambazo zinahakikisha kwamba anapata maarifa. Lakini huyu Hiza ambaye ni mkurugenzi wa kampuni tunaona kwamba anawajibika kwa kuwapa maafisa wa serikali kozi fupi fupi. Na katika ukurasa wa 38 kwa mfano wanasema haifai hivyo, induction ni muhimu sana na zile kozi fupi fupi kwa ajili ya kumnoa mfanyakazi. Sasa kumbuka ni mazungumzo kati ya huyu Mabula na Hiza. Kumbuka Hiza alikuwa amemtumania huyu Mabula aje ili agharabu wapange ama mikakati ya kuhakikisha kwamba huyu Mabula anarudi kazini. Tunaona kwamba ni mwajibikaji ama wanawajibika katika hali ya kuwasaidia maafisa wa serikali agharabu kunoa na kupata maarifa zaidi hapo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaelezewa. Lakini mwandishi amemtumia Hiza kuendeleza dhana ya wema hauozi, hasa kutokana na usaidizi wake kwa Mabula, na ni kielelezo cha viongozi wenye kuwajibika ili kuimarisha huduma katika jamii. Kumbuka huyu Hiza ambaye ni mkurugenzi anafanya juu chini katika hali ya kuhakikisha kwamba huyu Mabula anarudi kazini. Kwa mfano anamwambia hapata kuwa na usaili kwa sababu ya rekodi yako iko wazi. Ni fahari kubwa kwetu wewe kujiunga nasi. Sasa ni huyu Hiza anamhakikishia Mabula, anamwambia kwamba wewe Mabula una rekodi nzuri sana na hautahitaji kufanyiwa usaili ama interview. Sasa wewe utajiunga nasi moja kwa moja baada ya kuangalia stakabadhi. Sasa wewe jitayarisha. Anamwambia basi tutakupa wiki hii kujiandaa, kufikia wiki ijayo njoo uanze kuchapa kazi. Sasa anaendeleza maudhui hayo ya wema hauozi, yani yale mambo ambayo huyu Mabula aliyafanya, basi ya mazuri yanalipwa kwa mazuri ama uzuri unalipwa kwa uzuri. Kwa hivyo huyu Hiza ni kielelezo cha mambo hayo. Mimi basi kama mwelekezi wako ni kushukuru sana na niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kusikiliza uchambuzi wetu, na ninafahamu kwamba umeweza kufahamu baadhi ya sifa na umuhimu wa wahusika waliotumika katika tamthilia hii ya Wema Hauozi. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni sana. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.